Almost 2 years nikiongelea masuala ya Gulf, nafikiri one of the contract ambayo nimeipata, ambayo nimesoma nikaielewa na nimesoma nikaona kabisa kwamba hino embassy inatetea watu wa kwao ni Kenyan Embassy ambayo iko Oman. I really congratulate you guys na muendelee hivyo hivyo, kwa sababu najua wadada zetu watapata haki zao na wadada zetu hawataogopa. So huyu Amina aache kiherehere cha kwamba apewe tikiti na working visa asafiri. Anafaa akishapewa ile visa yake na ticket, si ako na passport yake tayari, anamepewa visa na ticket. Hizi si documents ambazo zinafaa zimweke yeye aende zake tayari Oman. Anafaa pia apate hino contract, na hino contract aisign yeye mwanzo na huyu boss ile sawasawa. Akishaambiwa kama kushapatikana msichana anaitwa Amina, anafaa sasa aende kwenye Kenyan Embassy ambayo iko Oman. Kenyan Embassy ambayo iko Oman. Allahu alam. So imeandikwa hivi hapa juu, revised. I will write it very well the way it is. Hapa ni revised. I don't want to miss this spelling. Revised housemaid, revised housemaid contract. Aha, alafu final document. So this is the way hii kitu imeandikwa pale juu kabisa, yani that is the heading of this thing pale juu kabisa, ambayo wameandika it's revised housemaid contract final document one, that is. But so wamesema hivi, acha tuanze kuangalia the salary that a housemaid must be paid, mshahara ambao housemaid ambao anastahili kulipwa endapo atakuwa amesafiri kwenda zake Oman. Inasema hivi, the third party, the third party ni yule mwajiri, mwajiriwa sasa, yule msichana ambaye ameenda kule. The third party commits to work under the first party. Third party anafaa afanyie mfanyaji, yani yule msichana wetu anafaa afanyie kazi bosi wake. The third party commits to work under the first party's supervision and administration or whomever the designated as their representative for monthly salary not, wameandika hivi, monthly salary not less than Oman Rial, that is, let's put it like OR, Oman Rial 140, Oman Rial 140. So tumeelewana mpaka hapo? Yani msichana anayefanya kazi hino contract mpya ambayo iko, msichana yote ambaye anaenda zake kufanya kazi Oman anafaa alipwe mshahara ambao haupungui chini ya kiasi cha Oman Rial 140. 140 hiyo into Oman Rial, I think it's 140, let's say times something like 300 kama sikosei, 330 kitu kama hiyo if I'm not wrong, ambapo itakupa hiyo equivalent, something like that if I'm not wrong, that is, I don't want to mislead people. So I'm sure itakupa something like 46,000 to 47,000 kama sikosei hapo, calculations za haraka haraka, unaweza ukafanya calculations zako, of which into Kenyan shilling ino itakupa almost 46,000, of which kadama hiyo ndio pesa anafaa alipwe ndani ya Oman. So you can just imagine watu wangapi wanakosa hino pesa just because ya kwamba hawajapata, hawajakuwa educated na masuala kama haya, na some of them wanapuuzia, some of them they take it seriously, some of them waajiri wao hawataki kuchukulia hilo jambo kama la, yani kitu ambacho kitawasaidia. So let's go to another point. Wamesema hapa the third party about the period of the contract of the period ya contract yao. Mfanyaji kazi kutoka Kenya anafaa afanye kazi kwa miaka 2, 2 years period of working. Anafaa afanye kazi kwa miaka 2. In case anataka kuongeza, kutakuwa na huo uhuru endapo yeye ataongea na mwajiri wake pale waweze kuelewana. Number three imesema contract is valid for 2 years and may be renewed. Okay, that you have already talked about. Working hours ambao wamepeana ni 8 working hours, 8 working hours, na in case of this any overtime wanafaa walipwe kulingana na ile rule ya Oman ambayo imewekwa pale, na msichana yoyote hafai kufanya makazi kwa masaa 5 direct before kupumzika. Nafikiri tushaelewana. You are not supposed to work within 5 hours without a break, yani haufai kufanyishwa kazi kwa masaa 5 Hivi mfululizo bila kupewa break. Ile sheria ambayo inasema kwenye contract, lazima ukishafanya kazi upewe break within these 5 hours. So si ati unafanya kazi 8 hours basi uko jikoni unaosha vyombo for all those 8 hours. No, within these 5 hours lazima uwe umepata break kwenye hii masaa 5, lazima upewe break kwenye masaa 5. Hiyo ndio contract inasema hivyo, na hizo ndio vitu muhimu ambavyo tumeziangazia hapa. Alafu the other thing, the first party undertake the agreement to first party sasa ni ile ambayo ni huyu mwajiri wako ambaye wakuajiri kule, ameambiwa hapa alipe tikiti yako wewe ya kwenda zako kule, alipe tikiti ya kwenda zako kule Oman, na alipe tikiti ya wewe kurudi zako nyumbani pia. Na wakaendelea hapo wakasema kwamba in case, let me read it, to issue an air travel ticket at his her expense for the second party to Kenya in case there's a way that huyu mwajiri wako ambaye yuko zake Oman anafaa akulipia tikiti, na wameelezea hapa hizi maelezo yote nitawekea hapo, nitakuwekea hapo yote hayo yaone. I'll just screenshot this part nikuwekea hapo ili uweze kuona hiyo. Another one ambao ameelezea hapa, the second party ambao ni ile agency yako inaambiwa lazima ikupeleke shule wewe, lazima ikuelezee ule mshahara ambao utalipwa kule, na lazima ikuelezee yale matarajio ya weather ambayo tunapatana nayo kule, lazima ikupeleke medical. So wameeleza hapa vitu vingi sana kuhusiana na ile party ya second party ambayo ni kama agent wetu wa kutoka Kenya, na agent pia lazima akwambia kwamba mshahara wako ambao unalipwa kule ni 140 rial za Oman, ni lazima akuelezee, na asipokuelezea atakuwa hafuati zile sheria ambazo contract inasema. So there are a lot of things that have been talked here, na natarajia sana watu wengi ambao watakuwa wanataka kusafiri. Nafikiri nimekueleza zile vitu ambavyo ni muhimu uvione kwenye hiyo contract ili ujue ya kwamba hii contract ni ya ukweli ama ni ya uongo. So endapo utapata contract ambayo ni ya ukweli, please, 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 ukishuku ni ya uongo usikuwe mchoyo na kuuliza, na nitaweka hiyo namba hapo chini, nitaweka namba hapo chini ya Mbarak ili uweze kumuuliza direct kwake. Ukitaka kuja kwangu pia mimi utaenda kwenye Messenger pale kwenye Facebook Messenger KG Chipande, utanitafuta na nitakujibu maswali yako yote kuhusiana na hizi kazi za Oman. Na something ambao nataka kuelezea pia hapa, there's a point that I need to explain something regarding this contract. Nikimalizia the thing ambayo wame insist sana embassy ya Kenya ambayo iko kule Oman ni kwamba huyu mwajiri wako ambao ni first party, huyu boss wako, your boss from Oman, let's change pink, your boss from Oman, this boss from Oman, ile kitu ambaye anafaa, nataka kueleza sasa vile ambayo iko akijisikia apate mfanyaji kazi huyu wa Kenya, yani huyu bosi amejisikia apate mfanyaji kazi kutoka Kenya na ame contact agent kutoka Kenya kwamba mimi nataka kufanya kazi ama nataka kutafuta mfanyaji kazi. The thing that ambayo anafaa afanye, anafaa aongee na yule kule. Akishapatana na yule kule ambaye ni agent, yule agent atamwambia mimi nimepata msichana anaitwa, let's say msichana anaitwa Amina, let's use the word Amina, I'm sorry, sijui kama Amina huyu atakuwa Amina gani atakayejishuku, well and good. So msichana ambaye aitwa Amina ataitwa na agent, aambiwe agent kutoka Kenya sasa, ambayo ya kwamba kuna mwajiri ambaye anataka kukuchukua. So huyu Amina aache kiherehere cha kwamba apewe tikiti na working visa asafiri. Anafaa akishapewa ile visa yake na ticket, si ako na passport yake tayari, na amepewa visa na ticket. Hizi si documents ambazo zinafaa zimweke yeye aende zake tayari Oman. Anafaa pia apate hino contract, na hino contract aisign yeye mwanzo na huyu boss ile sawasawa. Akishaambiwa kama kushapatikana msichana anaitwa Amina, anafaa sasa aende kwenye Kenyan Embassy ambayo iko Oman, Kenyan Embassy ambayo iko Oman, aende kule. Akishafika huku ndo atapewa hino contract huyu bosi wa Mwarabu wa Oman. Akishapewa hino contract, atasoma yeye mwenyewe ile contract. After akishaisoma ameielewa, aeke saini pale, asahihishe, asign ule upande wake, alafu aipige picha ama aiscan, aitume through email kwa yule agent wa huyu Amina. Sasa agent wa Amina atamwita Amina baadaye kwa ofisi, amwambie Amina, contract yako hii hapa, mwajiri wako anaitwa hivi na hivi, anatokea place fulani na fulani, kabila yake ni hivi. Atajua kila kitu, atajua ni Muislamu, ni Mkristo, anafanya kazi, atajua kulingana na ile document ambayo atakuwa shapewa ambayo ni contract. Sasa Amina ataamua acha mimi ni sign ama nisi sign. Amina akisha sign The following thing which goes on, huyu bosi atamtumia tikiti Amina ama atamtumia tikiti agency, maelewano ya bei wenyewe atapangana na agent wake. Alafu sasa agent ana kazi ambayo anapaswa amwambie Amina ya kwamba contract yako inasema hivi na hivi na hivi, amwelezee kama Amina atakuwa hajaelewa ile contract, ili Amina asisaini tu peke yake wakati ile contract labda hajaelewa, labda education yake haimfanyi, kwa sababu contract imeandikwa kwa lugha mbili peke yake, Kiarabu na Kizungu. Sasa labda huyu Amina hajui Kiarabu wala hajui Kizungu. Sasa agent ni lazima amuelezee kwa utaratibu, na endapo Amina atataka kopi ya ile contract ende nayo nyumbani, lazima agent ampe kopi ili aweze kutafuta ufanisi zaidi wa ile contract. After kwamba Amina asha sign, boss atatuma tikiti kwa agent, agent atamuita Amina, Amina apewe tikiti, Amina ende zake wapi? Ende zake Oman. Once Amina akishafika zake Oman, tumeambiwa the first thing ama the first day ambayo Amina before afanye kazi, huyu boss anafaa amchukue Amina ampeleke kwa Kenya Embassy ambayo iko ndani ya Oman, kwenda mpresent na kumwambia kwamba mtu wangu amefika, huyu hapa yuko salama salmini, na kuanzia leo nenda fanya kazi na yeye. Once akishamaliza hivyo, Kenyan Embassy itapeana go ahead, yule msichana ataelezewa vitu muhimu na ile embassy ya pale Kenya, ambayo embassy ya Kenya ambayo iko Oman, aelezewe kila kitu kile cha kufanya in case of anything, afanye nini na nini, ama apige namba gani na gani, ataambiwa kila kitu. After hapo, boss atamchukua Amina ende zake naye kwake, waende wakafanye kazi na waombeane salama tu, yani in case of anything Amina ataambiwa kitu gani cha kufanya ili apate usaidizi. So ladies and gentlemen, nadhani embassy from Oman imefanya kazi kubwa sana na we need to congratulate Embassy of Oman, one of the good ama one of the best embassy mpaka sasa tunavyoongea. As I sahii mimi kama KG ba, after all of almost 2 years nikiongelea masuala ya Gulf, nafikiri one of the contract ambayo nimeipata, ambayo nimesoma nikaielewa na nimesoma nikaona kabisa kwamba hino embassy inatetea watu wa kwao ni Kenyan Embassy ambayo iko Oman. I really congratulate you guys na muendelee hivyo hivyo, kwa sababu najua wadada zetu watapata haki zao na wadada zetu hawataogopa kusafiri Uarabuni, especially Oman, kwa sababu watajua kuna haki ambayo itawabeba ama kuna haki ambayo itawasaidia hao kama hao. I don't have a lot of things to talk. Just to welcome you to subscribe and make sure that you share this video to everyone. It's KG Chipande and let me say bye bye till next time.